Sehemu hajulikani mpaka kumpandisha pale.
Mzee usifanye mchezo.
Tena yule mtoto anakumwambia atapata laana, wewe ni baba yake ujue.
Umeona eh?
Yaani asije akakosea.
Umeona mzee?
Katrendi kuliko kitu chochote.
Oya, watu wote wamenuna, hata watu wakituma kazi zao hazionekani, anaonekana kijana wangu.
Naona mpaka watu wanampigia kelele tunamtaka dogo.
Dogo Lema.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameweza kuposti hiyo video hapo akimpa shumbe na kongole Doto Magari kwa kuweza kumtoa Dogo Rema. Sio kazi rahisi, na akionyesha kuguswa na kusema kwamba anatakiwa amheshimu Doto Magari kama baba. Sasa ameandika hivi bwana kupitia hiyo post yake hapo, ameweka caption ya namna hii na nukuu kama alivyoandika Haji Manara, anasema hivi: walimuona kama chale tu, wakawa wanamkejeli na msanii wake, lakini leo hii Dogo Rema ana trendi vibaya mno. Ile miguo yake ndio imemnyanyua, ni kiasi kidogo tu anaweza kuwa miongoni mwa artist maarufu Bongo. Doto hajasoma, lakini tuseme ukweli, wenye masters degree za marketing tunamweza katika hili eneo. Wasome tuwape msanii mmoja mumfanyie promo kama hii kisha akajulikana, tunaweza. Katika emoji za kucheka pale. Bila shaka Manara ameungana na Doto Magari. Unajua bana, Doto Magari amekuwa mtu ambaye akiwasema sana wasomi, yeye ugomvi wake kila siku na wasomi na nini. Na yeye akitamba kwamba hajasoma lakini anamiliki pesa, lakini pia vile vile ana mafanikio ambayo kimsingi yeye sasa anaweza kuwatuma wasomi sasa hivi. Jamani, katika hili jamani, alilolizungumza Haji Manara hapo kuhusiana na wasomi na elimu ya Kitanzania. Unajua bana, katika issue za marketing na nini, kuna issue ya kipaji pia jamani. Kuachana na kusoma, njia za kufanya marketing, namna kuweza kupromote jambo, lakini pia kipaji cha mtu kinamata sana katika marketing. Na ndivyo ambavyo Doto Magari ameweza kufanikiwa sana kuhusiana na hili kutokana na ucheshi wake, kipaji cha kuweza kuongea sana. Si kila mtu ana uwezo wa kuongea sana kama ambavyo anavyoongea Doto Magari bana. Sasa Doto Magari kupitia promo ambazo amekuwa akizifanya kwa msanii wake imezaa matunda bana. Mara kwanza kiusema kweli, hata mimi Mswahili nilivyokuwa nikiona zile interviews ambao anafanya akiwa na yule msanii wake Rema, wakati mwingine ukimtazama Rema unaweza kumuona kama vile hana akili nzuri, the way ambavyo pia na yeye alikuwa akijitoa kuonesha kile ambacho alichojaliwa. Kupitia interview ambayo alifanya na Bongo Star Swahili, ilikuwa ni moja kati ya interview kubwa sana ambapo Dogo Rema alizungumza kuhusiana na maisha yake, akielezea kwamba pale alipotokea, akieleza hisia sana kwamba alikuwa akilala pale Ubungo Mataa kama wale watoto ambao mnaonaga pale wanalala chini na nini. Lakini pia vile vile ameshawahi kutembea kwa miguu umbali mrefu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapambania swala lake la sanaa. Na mara kadhaa kadhaa watu wakichukua video, walikuwa wakichukua video wakimuonesha Dogo Rema akitembea kutoka Mbezi kule, anamfuata wapi? Anamfuata Kinondoni, Doto Magari. So ilikuwa so issue rahisi sana mpaka amefikia hapo, lakini kubwa zaidi ni kongole ambazo amepewa Doto Magari kwa kuhakikisha kwamba msanii anakuwa mkubwa, na sasa hivi anapata shows nyingi. Na Haji Manara ameweza kuzungumza na kusema kwamba itamchukua raundi kadhaa tu kuweza kufikia levels za wasanii wakubwa, na anaendelea kuwa msanii mzuri, na vile vile tusitegemee makubwa kutoka kwake kwamba atakuwa msanii mkubwa bana siku za mbeleni hapo. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba promo za Doto Magari zinaweza zikamfanya akawa msanii mkubwa zaidi ya hapa, ama ni kwa muda mfupi tu? Unaweza kudrop comment yako hapo. Mimi naitwa Mswahilina bana, hii ni AfroMedia. Usisahau kushare, kulike na kucomment.